Ya siku ya tarehe 6 mwezi wa 11 majira ya saa 9 usiku, mshabiki wa Yanga marehemu ambaye ana umri wa miaka 40 na ni mfanyabiashara, baada ya ushindi ule wa Yanga alishangilia kupita kiasi na akanywa pombe za kupita kiasi. Baada ya kunywa hizo pombe akaenda kwenye duka lake lililopo eneo la Kilimahewa, Katoro, wilaya ya Geita, kwa nia ya kufungua hilo duka. Sasa alifungua hilo duka na akatoa matairi mawili ya pikipiki. Huyo mfanyabiashara alikuwa anauza vifaa vya pikipiki, lakini kwa bahati mbaya duka lile linaendeshwa na kijana wake. Kwa hiyo wale walinzi hawamfahamu vizuri, kwa hiyo wakahisi ni mwizi. Kwa hiyo baada ya kuhisi ni mwizi walimkamata, ambapo walipomkamata walimshambulia kwa kumpiga na rungu sehemu ambayo iligusa mshipa, ambapo ilipofika asubuhi, kwa bahati mbaya wale walinzi hata baada ya kumkamata kwa kumtilia mashaka ya wizi hawakumpeleka kituoni mpaka kulipokucha. Wananchi sasa ndio wanaomfahamu ndio wakagundua kwamba yule sio mwizi isipokuwa ni mmiliki wa lile duka. Kwa hiyo wakampeleka kituoni akapewa PF3, lakini alipofikishwa hospitali alifariki muda mfupi baadaye.